Ameituma kama sio kutuma ujumbe kwa Abdullah Libandike, lakini anazuiliwa. Njia hii ni ngumu. Mohamed Wendo, Nixon Mosha ni wakurusha tena, mwamba huyo hapo Nixon Mosha. Wameanzisha haraka haraka, amewekwa mpira mzuri ndani kule. Oh! Kula chuma hicho, kula chuma hicho kwa Athuman Makambo, anaonyesha na kuambia mimi ndio Makambo. Walisema Makambo afiki mbali, hapa ni wapi? Anawaambia hapa ni wapi? Coastal Union wanaruhusu bao la mapema mapema mno. Au ni mashabiki ambao wanashangilia. Kula chuma hicho.
Unaweza ukamsifia Radek Chasambi. Nilisema kwamba tazama turning yake ambayo alifanya, anaingia ndani, anapika vizuri bao lile. Makambo naye anajitupa, anatupia goli zuri sana. Nilikwambia kwamba Seif Bongi kama atagundua maeneo sahihi ya kupita Chasambi atafanya kazi kubwa sana. Atapika goli moja zuri sana ambalo kama sio pia kujituma kwa Makambo.
Mtibwa Sugar imewekwa pembeni kwa Saidi Mkopi. Mkopi anaweka ile inababatizwa. Imewekwa pasi nzuri sasa ile pasi Mujala Buneko! Linapigwa bao kubwa hapa, bao la kifahari kweli kweli. Bao on the net. Goal on the net ni Said Salum. Mwamba kweli kweli, Said Salum mlinzi wa pembeni wa Mtibwa Sugar. Anaweka goli maridadi kabisa. Anaongoza bao la pili hapa Mtibwa Sugar. Ni muda wa kukata mayeno. Anakata mayeno hapa Mtibwa Sugar.
Katika nyakati ngumu pasipo kutarajia, pasi ya Saidi Mkopi iliyofungua safu ya ulinzi ya Coastal Union inamkuta mchezaji wa kushoto wa upande wa Mtibwa. Utajiuliza tena safu ya ulinzi ya Coastal ilikuwa wapi wakati huu, licha kuwa wapo wengi zaidi, lakini faida wanaipata Mtibwa Sugar. Kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la ulinzi ni jambo moja, lakini pia jinsi ya kulinda ni jambo la pili tena la muhimu kwa upande wao. Mtibwa Sugar wanapata bao moja zuri sana ambalo litaenda kudidimiza yale matumaini ya Coastal kuweza kurudi katika mchezo. Mtibwa Sugar sasa wanaongoza kwa bao 2-0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.